Kila mtu anajua kuwa hatukuwa na maandalizi bora sana kabla ya msimu, lakini tunafanya kazi kubwa katika mchakato. Tulifanya kazi kubwa kwenye mchakato wa usajili. Kila mtu anajua kuwa hatukuwa na maandalizi bora sana kabla ya msimu. Hiyo ni kauli ambayo imetoka kwenye kikosi au kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na maandalizi ya kikosi hicho na michezo mbalimbali ambayo mpaka sasa hivi tayari wameshakwisha kuweza kuicheza michezo ligi kuu ya Tanzania bara, ila wanakiri wazi kwamba hawakuwa na maandalizi mazuri, ila mwanzo umeonekana kuwa ni mzuri zaidi. Sasa kuna mengi ambayo nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa zetu. Karibu sana, kama ni mgeni au mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, pia itakuwa ni safi. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi kuu imeanza kwa kasi sana msimu huu, Au nyie mnaonaje? Wananchi mnasemaje? Ligi jinsi ilivyo au jinsi ambavyo inakwenda, imeonekana imeanza na kasi ya juu sana tofauti na misimu mingine ambayo imepita. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali, ili uwe wa kwanza. Nimeshakwisha kukupa utaratibu na nayo taarifa kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga. Kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba viwango vinavyoonyeshwa na nyota wake wapya hasa Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, anasema kwamba alitarajia kuweza kuviona, kwani anaamini uwezo wao kabla ya kuweza kuwasajili. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaamini uwezo kabla wachezaji hawajaweza kuweza kusajiliwa, Khalid Aucho pamoja na bwana Yannick Bangala. Na Nabi anasema kwamba baada ya kuwafuatilia kwa kipindi kilichokuwa ni kirefu hao ndipo akapendekeza wasajiliwe. Kwa hiyo watu walifanya scouting hapa, baada ya mapendekezo ndio watu wakasajiliwa. Hivyo anaamini watafanya makubwa zaidi ndani ya timu hiyo, ndani ya timu ya Yanga, ndani ya wananchi na mashabiki. Sasa hivi wanachokitaka ni burudani, mashabiki wanachokitaka ni ushindi kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wana ucheza. Mashabiki wanachokitaka sasa hivi au kwa msimu huu kama ambavyo Yanga wameahidi ni ubingwa mara baada ya kukosa kwa misimu kama mitatu minne hivi, na sasa wamesema ubingwa ni wa kwao msimu huu, kama ambavyo wameweka jitihada au kama ambavyo wanaamini msimu huu watafanya vizuri zaidi tofauti na misimu mingine ambayo imepita, kwa mujibu wa kocha pamoja na uongozi wa klabu hiyo. Na mnukuu hapa anasema hivi: tumekuwa na mwanzo mzuri wa msimu huu. Tayari tulishinda ngao ya jamii, lakini pia tukapata matokeo mazuri katika michezo yetu ya kwanza ya ligi kuu dhidi ya Kagera pamoja na Geita. Tuliweza kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo hiyo. Anasema hivi, kila mtu anajua kuwa hatukuwa na maandalizi bora sana kabla ya msimu, lakini tulifanya kazi kubwa katika mchakato wa usajili na maeneo, na anasema na nimeona kuna baadhi ya wachezaji wakiwemo Diarra, Aucho pamoja na Bangala ambao wameonyesha uwezo mzuri, lakini naamini baada ya kuendelea kuwa pamoja watakuwa bora zaidi kuliko hivi sasa. Kwa kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda, anaamini kwamba wachezaji hao watakuwa ni bora zaidi, na inawezekana wakawa ni usajili wenye tija au usajili ambao umeweza kufanyika mzuri zaidi katika kikosi cha Yanga. Naye pia kwa upande wa Bwana Mukoko Tonombe anasema kwamba amevutiwa na uwezo mkubwa wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya timu hiyo, huku akiweka wazi kuvutiwa zaidi na uwezo walioonyesha Bangala pamoja na Aucho ambao wote ni wachezaji wapya. Na Aucho Halidi anacheza kwenye nafasi ambayo Mukoko Tonombe anaicheza, na sasa hivi ushindani lazima uwepo sasa, kwamba Mukoko lazima apambane kuweza kuhakikisha kwamba anaingia kwenye kikosi cha kwanza, Lakini pia Khalid Aucho lazima apambane kuhakikisha kwamba anapenya katika kikosi cha bwana Nasreddine Nabi. Mukoko anasema hivi, timu imefanya usajili mzuri sana, naamini watatusaidia msimu huu. Wachezaji wengi wameanza vizuri na nimevutiwa sana na uwezo walioonyesha wachezaji wote wapya, ila haswa Bangala na Aucho ambao kimsingi wanacheza katika nafasi ambayo mara nyingi mimi hucheza. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao yeye amevutiwa nao na amesifia kuhusiana na viwango vyao, kuhusiana na kile ambacho wanakifanya, na anasema kuhusu kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga ni kazi ya mwalimu kujua nani atamtumia. Muhimu zaidi kwangu, anasema, ni kuona Yanga inapata matokeo mazuri tu na si kingine. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Mukoko Tonombe. Kwa hiyo hana noma kabisa kwamba kama kocha ataamua kuweza kumpanga Bangala, kama kocha ataamua kuweza kumpanga Aucho, au kama kocha anaweza kuamua kuweza kuwapanga Aucho pamoja na yeye Mukoko Tonombe, inawezekana kwamba wakacheza viungo wakabaji wawili au kwenye eneo la katikati pale kwenye kiungo cha ulinzi. Inawezekana kocha ataamua tu kwamba anamhitaji nani, lakini pia inategemea na aina ya mchezo ambao wanaocheza, kwa maana ya watu ambao wanakutana nao. Hiyo ndio inaweza kudetermine kwamba kwa aina ya timu naenda kukutana nayo, basi lazima niweke holding midfielder wawili. Kwa hiyo kocha atakapohitaji, maana ni kwamba chaguo la kwanza litakuwa ni Mukoko, alafu chaguo la pili litakuwa ni Khalid Aucho, na alafu chaguo la tatu maanake atakuwa ni Yannick Bangala kama atakuwa hajaanza katika kikosi cha siku hiyo. Kwa hiyo ni masuala ya machaguo tu ya mwalimu kulingana na mchezo husika siku hiyo. Ila mambo yako vizuri kwa namna ambavyo Yanga wameanza msimu. Kuna tofauti mkubwa sana na misimu mingine ambayo imepita, na hata ligi kuu kwa jinsi ambavyo imeanza kwa kasi sana. Yani unaweza ukafikiri tayari tuko kwenye michezo labda ligi ipo katikati, lakini ndo kwanza ligi imeanza, michezo michache sana tayari imeshakwisha kuweza kuchezwa, ila tunaiona kazi jinsi ambavyo inakwenda au kile ambacho kinafanyika kwa sasa hivi. Big up kwa huyu anasema Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Anasema ubingwa wa kwetu msimu huu, hata wapambane vipi hatotuweza. Haya ndivyo ambavyo ameandika mwananchi huyo. Mwingine anasema Nabi apange wachezaji ambao watampa matokeo ya ushindi. Haya, big up sana kwako. Asante pia kwa maoni yako. Alafu big up kwa Zaruna Mwanajimba pia mwanafamilia wetu wa Voice Kitaa TV na wengine wengi tu ambao mtakuwa mkifuatilia ama mnatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi pia ya kuweza kuacha maoni yako. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.